Kina mama nyie hamsemi.
Hoja ili ungwe mkono lazima mimi niwaone watu 10 wamesimama. Kwa hiyo sijawaona. Je, sabuni mko wangapi mliosimama? Mko wangapi mliosimama? Haya, asante sana. Mheshimiwa Musa Sima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ilikumbwa na janga la Corona na tumetumia dawa nyingi sana zikiwemo dawa za asili kujikomboa kwenye hii hali, lakini pia imekuwa fursa ya kufanyika utafiti wa dawa ambazo zimetusaidia ikiwemo dawa inaitwa Fight Exponent. Dawa hii imebahatika kupata semina kwenye kamati yangu ya huduma za jamii. Imeonyesha namna ambavyo ina uwezo mkubwa wa kuimarisha kinga ya mwanadamu kwenye magonjwa mbalimbali, lakini imesajiliwa kama kirutubisho tiba. Sasa kuwa kirutubisho tiba maana yake inabaki kwenye eneo la uasili. Sasa nataka commitment ya serikali, na kama mkemia amethibitisha kwamba inafaa kuwa dawa ambayo inaweza kuwasaidia watu wote kwenye mambo mengine, nahitaji commitment ya serikali. Kwa nini sasa tusitumie fursa hii kwenye dawa hizi ambazo zimefanyiwa utafiti na mkemia amekubali ziwe dawa kamili ambazo hazitakuwa na kodi na zitatolewa kwa gharama nafuu, kila Mtanzania aweze kuafford. Nilikuwa nataka tu hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa hoja hii. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kuhakikisha kwamba ana bidhaa ambayo kweli inaweza ikajibu matatizo yetu sisi wote. Swala hili nalifahamu na nimekuwa nikifuatilia sana mimi mwenyewe kwamba basi kama limeshatoka kwa mkemia wa serikali kwamba ni salama, inaweza ikatumika, inakuwa categorized kwamba ni nini. Hii imekuwa categorized kama food supplement. Hatua inayofuata ili tuende kuwa na dawa tunayoitumia lazima TFDA au TMDA, taasisi yetu ile ya TMDA ipate wasilisho la kusubmit kwake ili na wenyewe wafanye kazi yao kisheria. Wakishamaliza wale tu, hii tayari sisi tunaitambua. Hasa nimewasiliana jana katika kikao changu cha kujiandaa na masuala haya, mkurugenzi wa TMDA anasema hajapokea hata hizo submission za kuomba ifanyiwe kazi na TMDA. Kwa hiyo commitment yangu ni kwamba mara baada ya bunge hili leo mimi nitoke naye mguu kwa mguu, akanipe vile vielelezo, nimpeleke TMDA, yuko ofisini kwangu ananisubiri, tumalize tupone.
Asante sana. Mheshimiwa Sima ameridhika. Lakini ni kweli Mheshimiwa Waziri, hata mimi nimesikia hadithi nyingi kuhusu watu waliotumia hii dawa. Kuna wale ambao walipata athari kubwa za COVID, wale ambao inabidi sasa atoke na mashine kabisa hospitali ya kuanza kutumia. Lakini baada ya kufika nyumbani wiki kadhaa, basi ametumia hiyo kidogo, anaweza akatoa kidogo akaweka tena, akatoa kidogo akaweka tena. Kwa hiyo nadhani ni dawa ambayo inaweza ikatusaidia kwenye mambo mengi badala ya kutumia gharama kubwa sana kuwatibu wagonjwa wetu. Waheshimiwa wabunge, hao ndio wabunge waliokuwa wanataka ufafanuzi. Sasa kwa muda wetu uliobaki hapo, kanuni inatutaka tuende kwenye guillotine. Katibu,
Fungu 52, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, jumla fedha inayoombwa bilioni 557 milioni 303 na elfu 59.
fungu linaafikiwa?
Fungu 53, Wizara ya Afya, Idara Kuu Maendeleo ya Jamii, ukurasa wa 364, jumla fedha inayoombwa bilioni 28 milioni 725 laki 929.
Fungu linaafikiwa?
Kitabu cha nne, miradi ya maendeleo, fungu 52, Wizara ya Afya, Idara Kuu Afya, ukurasa wa 122, jumla fedha inayoombwa bilioni 476 milioni 830 laki 236.
Fungu linaafikiwa?
Fungu 53, Wizara ya Afya, Idara Kuu Maendeleo ya Jamii, ukurasa wa 128, fedha inayoombwa bilioni 14 milioni 900.
Fungu linaafikiwa?
Mheshimiwa.